Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siku ya leo imekuwa ni siku ambapo Wakenya wameweza kuruhusiwa kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hoja ya kuweza kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa kina sana ni kwamba baadhi ya Wakenya wameweza kujitokeza wakisema kwamba sasa badala ya Rigathi Gachagua kuenda nyumbani akiwa peke yake, wanafaa kuandamana na Rais William Ruto, na ambapo baadhi ya Wakenya wanasema kwamba kama hakuna Gachagua vilevile hakuna Ruto, na ambapo baadhi ya wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya wanashinikiza kwamba endapo Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, basi vilevile Rais William Ruto anafaa kuondoka mara moja na kwenda nyumbani. Na pia Wakenya wengine wakisema kwamba sasa wabunge wanafurahia kuweza kujadili masuala ya kuweza kumbandua kiongozi, lakini hawashughulikii masuala ya mwananchi wa kawaida. Hebu tuweze kusikiza tu baadhi ya maoni na hisia za wananchi wa Kenya kutoka sehemu mbalimbali ambapo wameweza kutangaza kuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakisema kwamba endapo Gachagua anaenda nyumbani, basi pia Rais William Ruto anafaa kuweza kupelekwa nyumbani mara moja, kwani walichaguliwa wote wakiwa pamoja.
To power. That is blackmailing us. Kama vile John Cena, kama umewatch wrestling, vile anafanyia watu namna hii, munaona vile anatufanyia namna hii. Kwa hivyo hata hii msaada ya Gachagua mimi siungi mkono kwa kutimuliwa kwa Gachagua. La pili, hata hiyo masignatures mimi siwezi sign kwa sababu anything can happen at any time. Kwa hiyo masignatures Kenya ni ile ile. Watu walipigia Ruto kwa sababu ya Gachagua, na wengine wakapigia Ruto kwa sababu ya Gachagua. Iko mara mbili vile watu walipiga kura. Kwa hivyo mwambie hawa, sisi hatuwezi tenganisha hiyo harusi yao. Kama ni kutenganisha, wote wawili waende.
Kwa majina naitwa Dennis Wanjala kutoka Embakasi East kule Soweto. Mimi kitu ambayo nataka kusema ni hii. Wakati rais na naibu wake wako na shida, watatuletea hii shida yao. Lakini saa hivi tunaongea na nyinyi, Adani imechukua airport. Vile tunaongea na nyinyi, NHIF, watu wanaenda hospitali wanashindwa kutibiwa. Lakini kitu nataka kusema, I have never seen stupid MPs who can go to the parliament. Hata MP.
Order, order, order,
Ah, tulia. Let me speak. Let me speak. Wacha niongee.
Order, order, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya, haya,
Let me finish my point.
haya, haya, haya. Sasa wewe kijana kutoka Embakasi East, sasa wewe unaniona kama mjinga sana.
Aya, I withdraw that statement.
Withdraw and go.
I withdraw. But what I wanted to say is this one.
Haya, endelea, endelea.
What I wanted to say is this one. Kuna MP wenye hawajaionekana parliament, lakini ile siku ya kuimpeach Rigathi hao ndio wa kwanza kuenda, lakini ukiwaambia waende kutetea mwananchi kwa bunge hawawezi kuenda, hawawezi kuenda. So what I want to say, What I want to say is that impeaching Rigathi Gachagua is not first priority. First priority is our problem as Kenyans. We are dying with hunger. Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, hakuna mahali anaenda.
Haya. Freedom of speech. Haya.